Mmeona ninyi wenyewe ni mashahidi, barabara inayokwenda Matema Beach imetengenezwa kwa si chini ya bilioni 65.5, pesa ambazo ni nyingi na zimetolewa na Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha tunaunganisha uchumi wa majini pamoja na huu uchumi wa nchi kavu. Lakini pia usafiri wa majini na usafiri wa barabarani peke yake hautoshi, tunahitaji pia kuconnect na usafiri wa anga. Ninayo furaha pia Mheshimiwa Rais wetu anaendelea kutuboreshea uwanja wetu wa ndege ulioko pale Songwe, na amekwisha tupatia bilioni 14 na milioni 700 kwa ajili ya kutengeneza uwanja upya na bilioni 4 na milioni 600 kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya taa ili ndege zianze kutua usiku na mchana. Lakini pia kwa yule anayetaka kwenda South Africa, Congo, Zimbabwe, Angola, Zambia, Malawi, basi anaweza kapanda pale Songwe na akaelekea katika hizo nchi ambazo nimezitaja. Tarehe 28 ya mwezi wa 10 tuna uchaguzi. Masuala mazuri kama haya yawe ni shahidi wa kutosha mnapofanya maamuzi ya nani mchague kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nani mumchague kuwa mbunge wa jimbo lenu, na nani mwachague kuwa madiwani wa kata zenu. Mimi niwaombe msije mkawa mashabiki hata kidogo, ili baadaye mkageuka na kuja kuwa watumwa kwenye visiwa vyenu, watumwa kwenye nchi yenu. Nimeona pia makanisani kuna baadhi ya wachungaji na hata maaskofu kadhaa wamebadilisha madhabahu kuwa sehemu ya kuhubiri ushetani, kuwa sehemu ya kuhubiri siasa, tena siasa ambazo ni za kishabiki na zinazoumiza na zinazoparaganisha na zinazofarakanisha Watanzania. Nimemsikia mtu mmoja leo, siku zilizopita kidogo, ameeleza mambo yake vizuri sana kwa kutumia kanisa. Sasa niwaombe ninyi ni waumini, mko hapa, mnayemwamini ni Mungu, tumieni maono ya Mungu kupata viongozi sahihi. Msitumie maono ya viongozi kupata viongozi sahihi. Tumieni maono ya Mungu kupata viongozi sahihi. Watu watawaeleza mambo mengi, lakini naombeni sana wasikilizeni, ila mwisho wa siku tumieni muda wenu vizuri kufafanua yale ya msingi.